Niseme kwa sababu mimi hapa sio parokiani kwangu. Wakati Monsignor Mbikwa anaanza, marehemu Monsignor Mbikwa anaanza kufundisha watu juu ya kuomba nia, ilikuwa miaka mingi, hata mimi sijawa padre, na wakati huo alikuwa anasema angalau nini, kila nia yako ya misa utoe shilingi 1000. Sasa zaidi ya miaka 30 bado watu wanakuja kuomba nia ya misa kwa shilingi 1000. Tubadilike kabisa. Yani nia hii ni sawa sawa na nini? Yani sijui tunamshukuru Mungu au nini, watu mara ama anachinja kuku ama anachinja mbuzi ama anafanya nini. Sasa kuna kuku kule anauzwa kwa shilingi 1000. Yaani ungeweza kutoa sadaka yako nyumbani au kijijini, umeenda huko kwa wazee wako ukatoa sadaka ya shilingi 1000, utakuwa mganga wa kienyeji. Kwa hiyo hata sisi tunaona wako wengine wako hivyo. Kwa hiyo tukumbuke kuwa na nia maalum ambazo tunaziomba na inasomwa huku, na pia tuone ile thamani hii nia inayosema namshukuru Mungu kwa siku yangu ya kuzaliwa au namshukuru Mungu kwa kuponya katika ajali ya gari, inaendana kweli na hicho kitu tunachokitoa?